Sasa tuende kumsikiliza Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Umar, akituambia ule umuhimu wa hija na umra kwa Muislamu. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Amma ba'd, mtukufu mtazamaji wa kipindi cha madrasa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii kwa kukuamkia kwa maamkizi mema, maamkizi yenye kuashiria amani na baraka tele, lakini pia ni maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya salamu hiyo na kutanguliwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyotangulia utambulizi, mimi ni ndugu yako Walidi Alhadi Umar Kawambwa. Nipo hapa kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutekeleza jukumu langu kwako ewe mtazamaji mtukufu katika kukumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila leo anatutaka tukumbushane. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Taban, na leo ukumbusho wetu utajikita zaidi katika kuelezea umuhimu wa ibada ya hija. Tukumbuke kwamba tunakaribia kuingia katika msimu wa ibada hii tukufu, ibada ya hija. Kwa hiyo ni wajibu wetu, inatulazimu wakati wote kukumbushana kuhusiana na jambo kama hili, na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ndio kadhalika ulikuwa mwenendo wa makhalifa wake wanne waliofuata na hata tabi'in kadhalika na mashehe zetu. Mpaka leo ibada hii inabaki kuwa kongwe, ibada yenye kufuatiliwa. Kabla ya kuelezea umuhimu wa jambo hili la hija, ni vyema basi tukaanza kuiarifisha na kuizungumza hija, kwa sababu inawezekana tukaamua kueleza umuhimu wa hija, lakini wewe mtukufu mtazamaji ikawa una swali katika kichwa chako, hivyo hija ni kitu gani? Na hii mara nyingi inatukuta sisi tunaofanya kazi ya kukumbusha, tunawakumbusha watu umuhimu wa kitu au uharamu wake au usunna wa kitu, lakini tunasahau kuwaelezea hicho kitu ni kitu gani. Basi ili tusiwe tunarudia katika kosa kama hili, nipate nikwambie kwamba hija hili ni neno la Kiarabu ambalo lina maana zake kwa lugha, lakini pia lina maana yake kwa mujibu wa wanasheria wa Kiislamu. Alhajju ni neno au msamiati wa Kiarabu ambao unakusanywa na harufu mbili tu, he na jim, haj. Ukiarifishwa tunaanza kwa alifu na lam. Neno hili haju, Kiswahili tunasema hija, lakini tafsiri yake ni kukusudia. Hija maana yake ni kukusudia kwa aina yote tu. Ukikusudia kula, umekusudia kuswali, umekusudia kusafiri, umekusudia. Mwarabu akisema neno hajajtu ila kadha, manake nimekusudia kitu fulani. Wanasemaji wanasheria kuhusiana na neno hili haji, tukizungumza hija kifikihi sasa, wenyewe wanachuoni wanasema kiistilahi, maana yake ni nini? Hija Kiswahili, haju Kiarabu. Wanasheria wanatuambia maana yake ni qasdun makhsus ila mawdhi'in makhsus fi waqtin makhsus bisharaita makhsusa. Ukisoma vitabu vya sheria, wanapoamua kuimodify hija, wanasema hija ni kukusudia maalum, sio kukusudia kokote, kula, kulala, kusafiri, la.
Hija manake ni kukusudia maalum, tutakuja kueleza huko mbele. Lakini kukusudia maalum huku kuelekea sehemu maalum, tutaielezea hiyo sehemu maalum ni ipi. Fi waktin maksusin, katika wakati maalumu, tutakuja kuelezea katika kufahamisha zaidi taarifa hii. Bisharaita makhsusa, kwa sharti zake maksusi au maalum. Kiufupi, hii ni taarifa ya hija. Hija manake ni kukusudia kuliko kuwa maalum kabisa, kuelekea sehemu maalumu kabisa, sio wakati wowote tu, wakati maalumu maksusi uliopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sharti zake maalumu zinazojulikana japokuwa ni nyingi katika vitabu vya fiqh. Kiufupi, hii ndio hija. Na akatokea baadhi ya wanachuoni, mfano al-Imamu Ad-Dardir, mwanachuoni mkubwa wa kifiqh huyu, yeye alivyoulizwa nini hija, alisema hija alwuqufu biarafa fi ashri dhilhijja watawafu bilbaiti sab'an wasa'yu baina safa wal marwa kadhalika biihramin. Alisema maneno hayo ambayo hii aya yanateremka chini zaidi sasa katika kuifahamisha ile maksus tuliotaja huko mwanzo. Ameulizwa nini hija, al-Imamu Dardir akasema hija ni kusimama Arafa tarehe 10 ya mfungo 3. Hija ni kutufu mara 7 kuizunguka hiyo Al-Kaaba. Hija ni kusai kwenda matiti, wenyewe anasema ule mwendo special, tutakuja kuueleza katika vipindi vijavyo, kati ya Swafa na Marwa mara 7. Lakini sio kufanya hayo hivi hivi kavu kavu, biihramin, kwa kukusudia, yani kwa kukuhirimia. Taarifa hizi mbili zinatutosha leo katika kukuambia na kukufahamisha, kadhalika kukumbusha ewe mtukufu mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha madrasa, kiasi upate kuijua hija ni nini. Tukimaliza kueleza pointi hiyo, basi nini umuhimu wa hija? Umuhimu wa hija ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo yatakayokuja sisi kutuelezea vizuri kabisa, tukaona hija kwamba ni kitu muhimu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilaihi sabila. Walillahi ala nnasi, neno hili kwamba Mwenyezi Mungu amewalazimisha watu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha watu wote kuikusudia nyumba yake tukufu iliyokuwa katika nchi ya Maka kwa yule atakayeweza. Neno hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linatupa picha na linatuonyesha wazi wazi ibada hii ni kitu muhimu sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa lamu ya milki, walillahi. Hii ni amri kama wanavyosema wanachuoni wa mipango ya lugha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamtizama mwenye uwezo aende akahiji kwa njia ya lazima. Ndio umuhimu wenyewe huo tunachotaka kukieleza hapa. Ni ibada muhimu sana kwa sababu inafungamana na amri ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuwahusu wale wenye uwezo wa mali zao, uwezo wa afya, uwezo wa usalama wa njia ya kufika kule na nyenzo zake, kwamba ibada ya hija ni ibada muhimu sana kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitia katika njia ya ulazima. Na hata ukirudi katika Uislamu na jengo lake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi kabisa, bunia lislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa kukadiria au kwa kutegemea nguzo tano, ikiwemo shahada, kuswali, kufunga, zaka na hija ambayo ni ya mwisho. Uislamu hausimami ila kwa nguzo tano hizi. Hiki pia kinatuwekea wazi kabisa kwamba hija ni kitu muhimu. Na kitu kingine kitakachotuonyesha umuhimu wa ibada hii ya hija ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia tena hapa vizuri kabisa, ataelezea umuhimu wa hija pamoja na umra. Tukirudi nyuma kidogo, Umra nayo inachukua nafasi hiyo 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 ya hija katika umuhimu wake. Kama wanavyosema wanachuoni wa fiqhi, aya zote zinazohusu hija ndizo aya hizo hizo zinazohusu umra. Kwa hiyo umra vile vile kama wanavyosema wanachuoni, katika umri wa mwanadamu ni wajibu mara moja, na hija kadhalika katika umri wake mwanadamu huyu wa Kiislamu ni wajibu na ni muhimu mara moja katika umri wake wote. Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotuwekea wazi mambo kama hayo. Alipata kusikika katika hadithi sahihi, ameipokea Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya: al-umratu ila al-umrati, yani umra mpaka umra, kafaratun lima bainahuma, ni kifutio cha madhambi na makosa aliyofanya muhusika aliyopata kufanya umra mpaka umra nyingine, ya yale madhambi aliyoyafanya hapa katikati yote. Sasa hii itategemea hiyo lima bainahuma ni wiki kwa wiki, au lima bainahuma mwezi kwa mwezi, lima bainahuma mwaka kwa mwaka, lima bainahuma miaka mitano kwa miaka mitano, lima bainahuma, ili mradi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyosema wanachuoni wa kisheria ameyasema maneno haya ala al-itlaq. Huu ni mutlaq mujmal, kwamba ukienda umra leo alafu ukaenda umra nyingine, hichi ulichokifanya katikati hapa miongoni mwa makosa, madhambi, kungwao kama wanavyosema wenye kusema, kinafutwa na nguzo mbili hizi za umra na umra nyingine. Akaendelea katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walhajju mabrur, na hija iliyotekelezwa ndivyo, hija iliyokolea sharti na wajibati na sunani na vitu vingine, yani hija iliyofanywa katika utaratibu ule ule aliosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi utaratibu wa kufanya ibada zenu za hija. Ikawa mtu amepatia akafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio inaitwa haju mabrur. Anasema hija hiyo laisa lahu jazaa illa aljanna, haina malipo mengine yoyote isipokuwa mtu ni kuingia peponi tu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hadithi hii nayo inaonyesha umuhimu na faida ya umra pamoja na hija. Kwa hiyo mtukufu mtazamaji, hili ni jambo muhimu sana. Jambo hili ni jambo lenye linalotakiwa tulipe kipaumbele katika maisha haya ya makosa, maisha haya ya matelezo. Tukusudie nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umra, tuikusudie nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada ya hija, ili tupate kufuta makosa yetu, tupate malipo mema. Na wenyewe wanakwambia mtu aliyobahatika kwenda kuhiji basi hakuna chochote kati yake na pepo labda kifo tu. Katika hadithi nyingine hiyo hiyo inayozungumza hajju mabrur, anasema mwenye kuhiji kwa njia nzuri kabisa, basi anarudi katika mji wake kayauma waladatuhu ummu, sawa sawa na siku ambayo aliyomzaa mama yake. Nani asohitaji siku kama hiyo? Kwamba sisi wanadamu kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, kullukum khatauna, nyote nyinyi mna makosa, wa khairul khata'ina tawwabun, na bora wenye kufanya makosa ni wenye kurejea kwangu. Kwa katika hali kama hii, basi hakuna kitu ambacho tunatakiwa sisi turudie haraka haraka isipokuwa kurudi katika ibada mbili kama hizi pamoja na ibada zetu nyingine, ikiwa ama kuswali, kufunga, kutoa zaka. Lakini ibada hii ni muhimu sana ili nasi tupate kuitumia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika haya tuliyosema, iwe tumebahatika sisi kuipa umuhimu na kipaumbele ibada ya hija pamoja na umra.